Yes. Leo hii bwana, hapa kati kulikuwa kuna mtu ambaye analeta dharau.
山本，出招吧！
Mkuu, kwani unahitaji kitu gani hapa sasa? Si uanze hizo harakati. Mwamba ikabidi achole staili zake kadhaa hapa, akiwa anajiamini kabisa namuweza mwamba. Yes. Wakuru wakabania kiunoni tu hapa kanguo kao, alafu wakae vizuri waweze kusemezana hapa kati. Naam. Wewe mwamba akajisogeza, yupo hatari kweli kweli, lakini master yupo nazielewa kabisa, nazielewa kabisa, nazinyaka kabisa hizi. Kila zikisukumwa master anazitazama vizuri kabisa, naziona. Yes. Mwamba kila kisukuma master anaziona vizuri kabisa. Naam. Nini tena hiki? Mbona nasukumwa kinamna? Wakuru wakasema master bado mzima wewe. Alafu mwamba anashika kandevu kake kwa dharau kinyama yani. Mwamba akaona mbona kama nazalauliwa hivi? Ngoja niende mara ya pili. Naam. Wewe kaenda mzee, karuka. Master naziona hizi. Kila kirusha master naziona. Vijana wanasema ehe, hapo popene Wanyakyusa anasema. Sasa kila zikisukumwa mwamba anapigwa mpaka chini mzee. Kila kivutwa mwamba anabondwa. Yes. Wewe. Yes. Alipewa hiyo moja mpaka hapa chini. Mtuone kama atainuka atakuwa na dharau huyu mtoto. Mwamba kwa wakati huu sasa na ghadhabu na hasira anapotea katika mchezo. Mtuone hasira zake zitamfikisha wapi. Kachukua panga mzee, anahitaji kuua mtu. Master kaicheki tu, afu akamdaga kwa hapo. Yes. Wewe alimtundukia hizo kadhaa, afu akampa. Naam. Yes. Miambo akaona ehe, bosi atakufa leo hii. Mkuu, mkimenuka hapo kati, ukitaka kwenda huko itakuwa nyingine. Mwamba kaicheki nyang'ao ya kimasta, akaona kudadadeku. Haijaisha itaendelea.
你改过自新的，回去告诉你们主子，中国人是不容你们欺负的。
Akasema unakaribishwa wewe tu.
滚！
Mwamba akaona nikiendelea hapa itakuwa nyingine, ikabidi asepe, maana hii mtanange tayari imeshaweza kunuka. Iza moja kati ya vitu bomba kweli kweli. Kumbuka kitu nimekuambia inaitwa Beyond Ability. Ni mauwezo tu mkati yanaoneshwa. Basi tunachana na hiyo sehemu, tunakuja hapa. Moja kati ya kijana wa Kijapani alikuwa na mzalau kijana wa Kichina. Akasema mtu ne tuzipange hapa tuoneshane kwanza. Yes. Wewe mwamba kaenda kazisukuma pale. Mwamba yupo naye anafanya kuonesha mazereo, madharau au mazereo. Mtone nani atakayeshinda kipande hii. Yes. Wewe wanaoneshana mawezo mzee. Mtone nani ni mbaya kumzidi mwenzie. Kaka mkubwa. Yes. Membo umekamatana. Wanahitaji kutambuana nani mwenye uwezo kumzidi mwenzie. Yes. Ili jamaa lina nguvu, linasukuma mtu tafikiri anasukuma mpira. Huyo Mchina anayepatapata hapa. Angekuwa ni azipo angekimbia. Afu akawekwa kwa hapa chini.
没气没
Nimekuambia uniwezi hata mara moja, mpuuzi mkubwa. Wakati mwingine unapokuwa unajaribu kufanya vitu unafikiria utakuja kuuliwa kiboya, mpuuzi.
屎的狗！
Tunachana nayo sehemu, tunakuja kipande hii nyingine. Yes. Mwamba leo taratibu kabisa. Kuna pala alikuwa anahitaji kuingia hapa.
Ni katika eneo moja hivi la Kijapani, watu wakiwa wametulia zao usiku wa leo, miamba wanaingia kinamna kipande hii. Nani wewe? Wamenaswa. Yes. Sasa dili imeweza kugumbuka mapema kabisa. Tuone kama wataweza kusepa hiki kisanga. Ni mara moja fasta kwa ajili ya kuweza kujiokoa. Wanafika hapa mtukate. Huko Japani, huko China. Inakuwaje hapa?
馆的魏启明和叶氏武馆的叶正南。
Kwa nini mmeweza kuja usiku huu wa leo na mmekuja kufanya kitu gani? We mpuuzi, hata kama watu ni watu wako, haiwezekani waingie kizarau namna hiyo. Hebu kamata wapuuzi. Wewe. Yes. Mtuone kama wanakamatika wa miamba. Ni kichapo tu kinatembea kipande hiyo. Hakuna mtu wa kumkamata mwenzie. Inakuwaje kuwaje afu mbona kama mnatudharau? Miamba wanatoa kichapo, wanatoa dozi ya ukweli kweli kweli. Yes. Wewe, watu wanapigwa hapo kati, ni hatari. Sema yule mkuru bado hajaingia kipande hii. Yes. Ni mambo ambayo nayapenda. Mimi from kiki kama hii wanaikubali kweli kweli. Mwamba anaruka na kugeuzia afu na kutandika unaenda chini. Yes. Mkuu ikabidi aingie yeye kama yeye, mwanzo ni kwamba vijana wake wanapigwa kizembe. Mwamba ameingia na hasira na shusha hizo panga, ni hatari, ila zinakataliwa. Miamba wapo vizuri, sio wazembe. Wanazikataa tu kinamna hapa. Yes. Wewe alipigwa kwanza huyu mmoja aliotewa.
别追了。
Oya, mnatakiwa kuondoka kipande hii. Pasipo yule mwanamke kuwajuza vizuri kingenuka. Tunaachana na hiyo sehemu, nimekwambia inaitwa Beyond Ability. Yaani tukitoka kichapo tunakuja kichapo. Mwamba leo hii anahitaji kuonesha mauwezo. Msa kiongozi, na maana unataka uzicheki na mimi. Ngoja nikuoneshe za Fury Master. Tazama huko kati kuna kichapo. Watu wanajaribu kunong'onezana. Zikaanza hapo ndindo, watu wanaoneshana mauwezo mzee. Yes. Mpia kijana, nimekwambia uniwezi, mjaribu kuinuka kidogo. Mwamba amembonda mwenzie, anamwambia inuke. Sasa tunaachana na hiyo sehemu. Huku kati kuna watu wanawachezea watoto wa kike tena wa Kichina. Wanawaletea michezo ya ajabu ajabu hapa. Na watoto waelewi wanakimbia wanaenda sehemu gani. Za mwamba mtanashati sharobaro wetu alikuwa anapita hapa, naona hizi zereu zinaletwa hapa, afu anapiga watoto wa kike na watu wasiojiweza. Mwamba ikabidi ajaribu kutoa msaada kidogo. Ni nani wewe unaingilia ngome za Wakuru? Tafadhali naona kama sio kitu sahihi, kwa sababu kitu ambacho mnakifanya sicho, mnaonea watu wasiojiweza. Mnapofanya hivi mnakuwa mnawanyima haki. Na wakumbuka wako chini, wapo kwenye nchi yao. Sasa mnapokuwa mnawafanyia hivi mnafikiri inakuwaje sasa? Sasa miamba kama wanataka kuleta zereo tena. Mimi naziita zereo, sio madharau. Naziita zereo. Mwamba ikabidi akunje ngumi. Anasema kama naikumbuka hivi, mtuone tumjaribu kidogo. Wanataka kuanza tu upuuzi. Kiongozi wao alikuwa anafika hapo. Vipi kuna kitu gani hapo?
师兄，
Master, heshima yako mkuu. Tandika kofi.
竹内君，
Mnamfahamu huyu mtu ni nani?
你们竟敢对他！
Alafu mnafanya utu wa kipuuzi kweli kweli. Mnaonea dagaa. Yes, tukutane katika nafasi ya pili katika movie yetu nzuri au season yetu nzuri au clip zetu nzuri za Beyond Ability. Nafasi yake ya kwanza inaishia hapa, basi nafasi ya pili inakuja tena. Mimi nakwambia kaa tayari kwa sababu ni ngumi mwanzo mwisho. Na tunaimaliza hii. Na kama unahitaji ni shilingi 3000, episode 10, 1 hadi 10, 3000 unaipata vizuri na kuiko tayari. Basi mimi nasema wacha twende katika nafasi yetu nzuri ya pili, tuangalie kichapo gani ambacho kinafuata katika sehemu hiyo. Mimi nasema Emmanuel ulikuwa na Hazipo D. Kumbuka ninauza nguo za kike pia, kwa unaweza ukanicheki na kuniambia unahitaji nguo gani. Jinsi kama hizo unazoziona zinarukaruka hapo, mimi niko nazo. Kwa wewe ni cheki tu, na popote ulipo unatumiwa na ofisi yetu. Kumbuka ipo hapo Magomeni Mapipa, sehemu nzuri kabisa, sahihi kabisa. Basi mimi nasema Emmanuel, tukutane katika nafasi yetu nzuri ya pili.